I really hope that my lighting will behave because it's on a pretty evening. And we're really trying to make K for constant, but it will always be K for Kazi. So today I'm going to be giving an experience or a story as we recollect the memories, where we've come from, and even, yes, thank God to the far that we've reached. So, hey, my interns wote na my attaches. May God bless you. It's just too hot. May God bless you and may God give you strength to carry on. You shall overcome. Kama sisi tulimaliza, hiyo ni kashasha anyway, lazima mpitie. So I really didn't struggle that much to get my attachment because I had a friend who knew somebody, and then this somebody, I was given the contact. Mi nami kujitetea na kuwaga namba pamoja, number one. So I made this call and then yeah, my interview, my attachment ikajifix and everything. So the first day ikakuja siku ya kwenda attachment. Oh, Mikey, my coursemate by the way. May God bless you. Mimi sijui kama haingekuwa wewe, mimi tu ningetoka hiyo attachment the very following day. So it was this day tumefika pale, mnajua mambo attaches mvae official, nyinyi ni journalist, you can interview wakubwa anytime. Woi, hata sikuwa interview mkubwa hata mmoja. Anyway, we used to dress official. But yeah, I mean, yes, just looking good is a thing. So tumefika day ya kwanza and then so what you're normally supposed to do is tunapoa vox pops, like, okay, tunachangia in news making. So you come up with a story and then unaenda huko mtaa kuuliza watu their opinions by collecting what you call the vox pops. Hey, by the way, I think I should just get a whole another 1 hour video of experience ya vox pops and everything, because ilifika time yenye those were the dry days. Unajaribu kwenda kuwauliza watu wa nduthi kwa maoni yako, anakwambia sina maoni. Anakwambia sina maoni. Mwingine anakwambia it's like sijisikii kuongea leo. Hey, it was just tough. So we had to make a call to our friends, waambie, hey, by the way, hey, you know what, can you record this voice note and send it to me, because inatakikana kwa news na hauna watu hawataki kukupatia maoni. Ilifika time yenye watu walikuwa wasee wa nduthi kwanza hapo hivyo base tax walikuwa wanatuona hivyo wanatoroka. Anyways, back to day one. So tukapewa hii story, ilikuwa 2021, and the electioneering period was just around, and every other news item was talking about peacekeeping, peacemaking, peace observation, and all that stuff. So I was assigned to this news item with my colleague Kevin by then. So this is the first time in like we getting to our first day. You don't know them, you don't know their personality and everything. So hey, kwanza, the station where I was based, iko Merika. For those who know Nakuru, it is in Merika. And then we were supposed to go to some place called Milele Resort. So let's say this Milele Resort is between, kuna place inaitwa Cemetery. Okay, si cemetery actually, it is hii hospitali inaitwa nini Nakuru? Medi. Iko karibu, iko between Medi na ile stage ya Molo Line ya kwenda Nairobi. So tunafaa kutoka na mguu, tutoke Merika. Thank God. Tunafaa kutoka mguu twende kutoka Merika all the way to and fro. Hiyo kuchukua nduthi, that was like 50 bob. So wewe ni intern. Anyway, so basically you're supposed to dissect that city na mguu, go collect news and then dissect it again and go back. Oh Lord Jesus Christ. So tukafika, sisi tumefika tumechelewa. Remember, this is our day one. Yani ni siku ya kwanza. We know nothing apart from the little stories that we've been doing in class. So si tukafika pale, tumechelewa definitely. Sa journalists hukaa nyuma. He wa, hiyo career nayo, by the way, I love it. So tunakaa nyuma and then tukapewa kitabu tujaze, tuandike, tukaandika. So najaribu kuambia, so sisi, they were talking about peacekeeping stuff and sijui kuinvolve locals, watu locals and everything. So ni zile unapata katikati watu wanajaribu kuongea. So you know when you're making a script, you try capture the voices of like the keynote speakers, nani alikuwa guest of honor, nini nini. So even you're there, unakaa watu wako na makamera kubwa kubwa, yani watu wako na mabadges, wako na tags, K24, Citizen TV is there, Ramogi is there, All those people are there, and then wewe uko na simu yako. You're supposed to record a voice note and then take it, go edit somewhere in studio and run it as a news bite yenye wananchi watukufu watasikia. Si tumefika hapo, tumechanganyikiwa. This my colleague have no idea of what's to be done. Mimi pia, mimi I have no idea of what is to be done. Najaribu kumwambia. So my Swahili is terrible in writing. I'm just so at least it was better na kuandika kidogo, alikuwa na Kiswahili kidogo. Sahi hata maze, mi hiyo siku aki karibu nilie, like I almost just gave up. So he was better in Swahili, akajaribu kuandika, kudraft kitu au keynote, sijui anaitwa guest speaker, anaitwa nini kwa Kiswahili, I'm even forgetting the name and all the stuff. So he came up with the script. So I think now it was my turn to collect the vox pop, I mean to go record my phone with audio yenye watu wanasema. So we had never covered an event like that before. Ikafika katikati, ikasemekana like they'll break and then the media guys to go and ask maybe the questions that they have, in a setup where there will be guys who are shooting up their questions to these guys. So sai hata tunaogopa kutembea. We fear walking. Tunaogopa kutembea na watu wa media. Tunaogopa kutembea na watu wa media. Utaanza je? Like, how will you even start? Mtu anatumia kale karedio kadogo, I don't know what is called, the karedio kadogo yenye una it picks voices clearly, and then we uko hapo hivyo na kaduda yako, like you're trying to now collect news. So ikafika hii time watu wameongea, wameongea, wameongea. Guy, that is the worst part of being a journalist. I mean, even if the event is boring, you'll have to stick there for the sake of getting news. And mind you, these people know how to waste your time. Hii event ilikuwa inafaa kuisha around saa 8, and then hapo katikati kuna news ya saa 7, na hii news ya saa 7 lazima hiyo story irun, and then sisi tu tumedubaa, like tumezubaa, hatuna content. Anyway, uboy akaandika script, so ikakuwa ni hustle yangu kwenda kutafuta ile vox pop. So tukafika pale, unajua sasa watu wameassemble their instruments and microphones, wengine wameset cameras. So wewe haujui, wewe hata ni mfupi, you are shorter, watu ni wakubwa, wewe uko huku nyuma unajaribu ku air hivi, like hata simu record anything. Ah, mi nikasema we are fucked. So lucky enough, so ni hustle yangu nitafute hii script and then niandike and everything. So lucky enough, there is this guy from MBCI Radio, I think pia yeye alikuwa intern pale, anatoka MBCI Radio. So yeye alikuwa amekaa intern, alikuwa amejuajua hii hustle za attachment, man. So mi nikajaribu kumwongelesha, si nikamwongelesha, nikamuuliza, "Umerekodi yako?" Akaniambia, "Eh, nimerekod." "Umerekod nani akiongea?" So saa hiyo hautaki kuonekana you don't know anything, but at the same time you know nothing. So ni zile you just in between there. Nani ameongea? Guest speaker, guest speaker ameongea? Akaniambia, "Eh, guest speaker nilimrecord wakianza kutoa speech kabla sisi tufike." Nikamwambia, "Si unitumie hiyo vox pop sasa." Akanitumia. He was generous enough, akanitumia. Haya, so and then alikuwa amerecord ingine, alikuwa amejua hizi hustle, so alikuwa amerecord another one. So nikapata hizo mbili, nika make sure amenitumia before turudi. So boy ameandika script. Sasa shida ikakuwa ni voice note yenye tuko nayo, vox pop yenye tuko nayo haimatch na script yenye ameandika, cause unajua unafaa kusema alafu you amplify like whatever you read a script kidogo and then you use the voice note to the vox pop or bite to amplify what the other person said. So we had to like, sasa wakarudi ndani mara ya pili. Sahii ni saa 6, hatujaanza safari ya dissection, hatujaanza safari ya dissection kurudi studio. We've not edited anything, it has not been verified. And then sasa ikabidi tuanze kusikia hii voice note, okay, vox pop, and then scripting in a way that it fits the whatever the voice note says, because man, we did nothing. Like, we honestly did nothing on that day. So tukajaribu jaribu, tukaandika andika story story, tukapile pile up mavitu zenye haziko, just repeating those obvious things that leaders will always say in a peacekeeping conference or something like that. So Ikafika saa sita na 20 hivi, tukasema wacha tujitoe kutoka hapo hivyo kwenda huko. I think it was like 20 minutes, 20 or even 25 minutes pekee. Haujafika studio mkeleleshwe kwanza na the news head of why you've not like produced something that is solid, something that is supposed to run on air. Sisi tukaanza safari ya dissection city, tukakata mbio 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 all the way to Merika. Tukafika, so tukampatia huyu msee, tulikuwa tumemtumia kwanza voice vox pop, because tulimtumia via WhatsApp vox pop. Hey, huyo mtu naye alikuwaga, he was just lakini we, I think in just every workplace, or I think that is what I've come to just make peace with, because in every workplace that you will be, there will always be that one person. Hey, hopefully, please pray. If you're listening to me, just pray that you don't become that one person. Yani sijui shida yao inakuanga wapi. They will always be there to yell. They will always be there to nag. They will always be there to complain out of nothing and out of nowhere. They don't even appreciate the little efforts that you've put into walking peke yake. Manze, hata kwa script ulikuwa unaandikaga jina peke yake unapewa marks. And my brother just told me, hey, exam did him bad, but kamwambia, hey, by the way, kama uliandika jina na nini utapewa marks. So that's what I mean. Angetu appreciate hata the fact that tumeenda na tumempatia vox pop yenye hata kama haikuwa that clear, ilikuwa inasikika ni nani na nani anaongea. Sisi tukafika pale. So the good thing, tulikuwa tumemtumia the voice note, and then he uses some brain. I said something bad. But yeah, akatumia tu akili yake akajua sisi asitutegemee. So he wrote a script and then tukafika pale. Ilikuwa imefika some 20 minutes to time. So hii ni siku ya kwanza tuna edit, tunatumia Adobe After Effects, Audio After Effects. I'm forgetting the name of that thing. It is your first day, unaambiwa harden, hard limit, ho, raise, sijui decibel, sijui nini. Sasa unaangalia kompyuta yako and you're like, more than what are these? Anyway, tukaharakisha harakisha and then it was aired just like that. And then this person did not want to kuachana tu na sisi bado. Akatuambia hiyo story haikuisha. Kuna guest of honor mwingine mwenye alikuja mtarajiwa alifika and we have to go back. That is another trip of dissecting that city from Merika all the way to Milele Hotel. I mean, man, hata hauna huruma utuambie, hey, nyinyi mainterns, kunyweni maji. Hiyo sayo ni 50 bob kutoka Amerika mpaka hivyo na pikipiki. Hiyo ni 1 2, like 1 2 200 in a day surely. Anyway, I wouldn't really mind if our kid will drive as an intern. I mean, oh yes, because mimi hiyo siku nilienda nyumbani nikijiambia enough is enough. I think I'll never go back to radio. I think nilikuwa tu nasikia kulia and I was just feeling bad about myself because of that first harsh experience that I got from that radio station. But anyway, so I tried making some few calls to see if I'll still secure another attachment somewhere. So I would do with the tourism board, something like that. But then it delayed the process. Like walikuwa wanachukua interns after 2 weeks. So but then I had already started on this other place. Nikaona tu wacha nivumilie dawa zikiwa tu uchungu hivyo, unajua, like dawa ilikuwa uchungu. But hey guys, I'll be back with more stories of my internship time and period, what I learned, what I hate about it, and what I don't like about it. But anyway, thank you. They gave me an A for the sake of grades, but